Yanawahusu wao kwa niaba yao. Maana lakini uko tayari kuwabebea watu? Amen. Yesu alitubebea mambo ambayo sisi hatukuweza. Biblia inasema ni upendo wa namna gani mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Ni upendo wa namna gani? Maana yake aliona tuna magonjwa, lakini kwa sababu alikuwa ana upendo dhidi yetu alijitoa. Kwa upendo ni hali ya kubeba mambo ya mtu mwingine wakati ili hali yeye hawezi kuyabeba, unayabeba wewe. Amen. Lakini wakati unabeba mambo ya mtu mwingine, kubali kwamba iko fedhea, yako matusi, yako matukano, usiogope. Kwa nini? Hakuna aliyeumbwa ili asaidie asitukanwe. Hata leo, na ninyi ni mashahidi, wako viongozi wanatukanwa na watu, si ndio? Ni kweli, si kweli? Lakini huyo kiongozi amebeba mambo kwa ajili ya hao wanaomtukana. Yesu alibeba madhaifu yetu, alibeba maumivu yetu, alibeba mateso yetu, lakini wapo waliomtukana na kumdhihaki. Ni kweli, si kweli? Kwa upendo si kitu kidogo, maanake uwe tayari kutukanwa, kufedheheshwa, kuaibishwa, lakini ili hali una upendo wa kubeba mambo ya watu ili wafaidike, ili wauone msaada. Haleluya. Yamkini hata hawa ambao wanabebewa mambo yao kupitia huo upendo, yamkini wao wasipate uelewa mwema, wasipate picha nzuri, wasipate tafsiri nzuri, lakini kwa sababu wewe unayebeba unajua, endelea kubeba hata hao uliowabebea wakiwa wanakutukana. Halo mama, umekuwa kiongozi, wengine mmekuwa viongozi sehemu mbalimbali, lakini umeona unavyojishughulisha na mambo ya watu, kubeba kwa niaba yao, jinsi unavyoweza kutukana. Ukiwa na moyo mdogo utaacha, uwe na moyo mkuu na Mungu atakusaidia. Amen. Inaweza kuwa nia yako ni njema tu, kukaa na familia, kuwa shauri kwamba sasa familia twende na dira hii, lakini familia ikakuona kama wewe si mtu mwema kwa wakati huo, lakini mashauri yako umebeba dhamana dhidi yao ili uwasaidie. Kwa upendo ni tafsiri pana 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 kwenye maisha. Tazama jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Lakini je, ni upendo wa namna gani mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake na rafiki zake? Ni upendo wa ajabu, si ndio? Naomba nikusaidie. Beba mambo kwa ajili ya wengine, omba kwa ajili ya wengine, kesha kwa ajili ya wengine, tumika kwa ajili ya wengine, yaani kila kitu fanya kwa ajili ya wengine. Ukijitazama wewe tu utakuwa ukosea upendo. Upendo unataka mtu ajitoe kwa ajili ya wengine. Amen. Mimi nayehubiri hapa nilipewa neema na kusudi la Bwana, lakini kumbuka nilitoka huko nakotoka, Yesu akaleta katika mji wenu wa Njombe na Tanzania kwa ujumla. Kila nikikesha, ninakesha nikiombea watu. Mungu awaponye, Mungu awainue, Mungu asaidie maisha yao. Maana yake nini basi? Maana yake upendo unataka mtu ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili ya taabu za wengine ili wafaidike, ili wamuone Mungu, ili zile tabu zao ziishe, kama alivyosema Yesu, kwa kupigwa kwake sisi tumepata kuponyeka. Maana yake ni kwamba bila upendo huwezi kujitoa. Ndio maana akasema katika mambo haya matatu inadumu kwanza upendo. Maana unaweza kuwa na imani hata ya kuhamisha milima, lakini huna upendo, ni kazi bure, si ndio? Unaweza kunena kwa lugha lakini huna upendo, ni kazi bure. Unaweza kuhubiri ukahubiri ukahubiri, sawa, lakini huna upendo, ni kazi bure. Kwa lazima uwe na upendo dhidi ya watu na mambo yao Mungu atashughulika nayo. Nyingine, upendo hautakiwi uwe na dosari. Sema upendo hautakiwi na dosari. Biblia inasema hivi, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 20, au unaweza kuanzia 19. Nasema hivi, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda. Ina maana alituonesha njia, si ndio? Alituonesha nini? Njia. Sisi kwanza. Kwa sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye anamuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu mpenda ndugu yake. Kwa upendo una vigezo, upendo una utaratibu, si ndio? Nimeeleweka vizuri jamani? Yaani upendo haui tu hivi, ila upendo unakuwa na vigezo. Na nini? Kigezo cha kwanza tunakiona, je, mtu anaweza kumpenda Mungu asipompenda ndugu yake? Na ili hali umeshajua kwamba upendo ni kujitoa kwa ajili ya wengine. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hapa kuna kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana anajaribu kufanya maelekezo au kuelezea namna upendo ulivyo. Umenisikia? Upendo ulivyo. Kwa hiyo kama yuko mtu hapa ndani na yeyote atakayenisikia kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, yuko TikTok, Facebook, Instagram, aanze kujua kwamba upendo wa kumpenda Mungu, huwezi kuwa unampenda Mungu wakati unamchukia ndugu yako. Maana yake hapo unajidanganya. Unafanya? Unajidanganya. Kwa kimsingi lazima tuwe na muundo wa kutokuwa na vitu ndani ya mioyo yetu dhidi ya watu. Amen? Dhidi ya nini? Lazima tuumbwe na tuwe ni watu ambao tunasamehe na kuachilia, kama vile Mungu alivyotusamehe na kutuachilia. Amen. Yesu na asifiwe. Naamini kupitia neno hili ambalo umejifunza, maana yake umeshapata tafsiri halisi ya upendo. Amen. Endelea kumpenda Mungu, lakini usichukie watu, wapende watu. Watu wakikukosea ukawachukia, umewapoteza. Unasema? Watu wakikukosea ukawachukia, umewapoteza. Huwezi kuwasaidia. Yesu aliuziwa, akachukizwa, lakini hakuchukia, kwa sababu alikuwa anajua akichukia atapoteza wanaomchukia. Amen. Pamoja na maswali yote yaliyokuwa yanaelekezwa kwake, lakini hata siku moja hakukasirika wala kuchukia. Mungu akupe neema hii ya kusimama na neno hili, kwa sababu ukisimama nalo ni ushindi mkubwa. Na Mungu akubariki.